Ninakusalimu katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ni siku nyingine njema na ya baraka ambayo Bwana ameifanya, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Na leo tena Mungu ametupa neno zuri na la baraka. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ambaye mara nyingi umekuwa ukichangia kipindi hichi kwa sadaka yako na hata kwa maombi yako kufanya kipindi kiwe hewani. Mungu unayemtumikia na akubariki kwa baraka zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu ali hai. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 96 mstari ule wa kwanza, tutakwenda mpaka mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, na mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku, wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu na mwenye kusifiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Kwa maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkazingie nyua zake. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, ninakuadhimisha, ninakutukuza kwa ajili ya uweza wako wa ajabu, namna utukufu wako pitao. Liinuliwe jina lako na kutukuzwa Mungu mkuu. Sante Bwana kwa ajili ya saa na muda huu ambao Mungu umenipa kwa hewani. Nami najiachilia mikononi mwako, ni chombo tu. Bwana, ukanitumie kama chombo, ukaonekane Bwana kwa neema na baraka za ajabu. Utukufu wako Bwana ukitufunika katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amen. Ujumbe wa leo unasema kila pigo lina sababu. Kila pigo lina sababu. Kila pigo lina sababu. Na tunaona kwamba ukitazama mapigo yale 10 katika nchi ya Misri, kila pigo lilikuwa lina sababu yake. Hakuna pigo ambalo lilipigwa bila sababu. Kila pigo lilipigwa na sababu yake. Na hata katika maisha yetu ya leo yako mapigo mbalimbali ambayo yanakamata watu. Yamkini mapigo hayo toka kwa Mungu, au mapigo hayo yanatoka kwa wanadamu, au yanatoka kwa majini, au kwa mapepo, au kwa shetani, lakini kila pigo lina sababu yake. Ingawaje adui shetani yeye na mapepo yake, mapigo yao mara nyingi sababu kubwa ni wivu, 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 wivu. Hapendi kuona watu wakifurahi, hapendi kuona ndoa ikikaa kwa amani, hapendi kuona watu wakifanikiwa, hapendi kuona watu wakibarikiwa, hapendi kuona familia ikikaa kwa amani, hapendi kuona watu wakikaa wakiwa na maisha yao mazuri na kufanikiwa katika kazi zao. Kwa hiyo mara zote adui atafanya kazi za kuharibu. Hiyo ndio kazi yake, maana yeye kazi yake ni kuharibu. Anasema mwizi haji ila achinje na kuharibu. Yani hajengagi, hatengenezagi, isipokuwa kazi yake ni kuharibu. Haleluya, haleluya. Tuangalie kitabu cha Isaya sura 45. Isaya 45. Biblia inasema hivi, mstari wa 18. Anasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu na ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyefanya imara na hakuiumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Anasema tena kwamba mimi Bwana nasema haki, na nena mambo ya adili. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi watu wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wote wachukuao mti wa sanamu yao na ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hapo zamani? Ni si mimi Bwana, wala hapana zaidi ya mimi.
Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, ninyi enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu. Naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika. Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, tutazame kidogo kwa muda mfupi habari za miungu ya pale katika nchi ya Misri. Alikuwepo mungu mmoja katika nchi ya Misri, alikuwa jina lake Osiris. Osiris alikuwa ni mungu mkuu wa Misri na ndiye mungu wa wafu, na kwamba waliamini kwamba anatoa uhai mpya, maisha mapya na anafufua. Na akawepo mungu mwingine jina lake anaitwa Ra, R A, R A, Ra, anaitwa mungu jua. Huyu mungu jua ana umbo kama mtu, lakini kichwa chake na ana kichwa cha ndege kipanga, wanamuita falcon Kiingereza. Wanaamini kwamba huyu mungu kwa kupitia mungu huyu Ra, wafu husafiri kwa siku moja kwenye mtumbwi wake mtakatifu au mashua yake takatifu kwa masaa 12, na baada ya hapo wanaingia mbinguni. Lakini pia akawepo mungu mwingine katika nchi ya Misri ambaye ni mungu mke anaitwa Anath. Anath ni mungu mke wa Misri ambaye pia alikwenda kuitwa Ishtar katika nchi ya Babeli. Walimuita pia kwamba ni malkia wa mbinguni. Alikuwa anasifika sana malkia wa mbinguni. Anaitwa kwamba ni mungu wa vita na pia ni mungu wa upendo na mungu wa rutuba ya uzazi. Lakini pia tabia yake ni kwamba ana kiu ya damu, kwa maana yeye ni mungu wa vita. Na tunaona kwamba walikuwa na miungu wengi, lakini pia tunampata mungu wa Babeli anaitwa jina lake Marduk. Marduk katika nchi ya Babeli alikuwa anaitwa mungu mkuu. Lakini pia akawepo mungu anaitwa Baali, ni mungu wa Wakanani na ambaye aliaminika kwamba analeta mvua na anatoa mazao katika nchi na anashusha moto. Lakini pia akawepo mungu Dagon. Dagon ambaye ni mungu wa Wafilisti. Dagon ilikuwa inaaminika kwamba wanasema kwamba ndiye baba yake wa Baali. Dagon ni baba yake wa Baali. Alikuwa na umbo kama samaki, ana umbo kwa mpaka kiunoni kama samaki, kutoka kiunoni kwenda juu alikuwa na umbo kama mwanadamu mwenye ndevu nyingi. Na alikuwa anasema kwamba ni mungu mwenye kuleta dhoruba, mungu mwenye kuleta kimbunga, vitu kama hivyo. Naona. Na akawepo mungu mwingine katika nchi ya Wayunani anaitwa Zeus. Zeus naye pia alikuwa ni mungu wa Wayunani na walikuwa wanamuita kwamba ni bwana wa radi. Lakini mbali ya kwamba ni bwana wa radi, lakini pia ni mungu anayetawala hali ya hewa, lakini pia ni mungu ambaye analeta utajiri. Na mwaka 167 kabla ya Kristo waliingiza sanamu yake katika hekalu la Mungu aliye hai, na hilo likaitwa ni chukizo la uharibifu. Sikiliza, nimesema kwamba kila pigo lina sababu. Kila pigo lina sababu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 25 utaona kwamba watu wa Misri walifika sehemu kwa sababu ya kwamba mto ule wa Misri ulikuwa una mto Naili ulikuwa unaleta chakula, ulikuwa unasababisha wanapata mazao kwa wingi. Baadaye wakafika mahali kwa akili za kibinadamu wakaona kwamba basi huyu ni Mungu, ni Mungu mkuu ambaye ni Mungu alimfanisha mfano wa joka kwamba ndiye ambaye anawapa chakula. Wakasahau kwamba ni Mungu ndiye ambaye ameweka mito, ameweka bahari, ameweka mabwawa, lakini ameweka maziwa pia, na ndiye Mungu ananyeshea nchi. Wakaabudu ule mto Naili na wakaona kwamba ndiye mto ambao unawalisha. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ikafika wakati Mungu alipoanza kupiga mapigo yale, alikuwa anapiga mapigo yenye shabaha, mapigo kwenye target, na mapigo hayo alilenga moja kwa moja kwenye miungu yote kuidhalilisha kwamba si kitu, si kitu mbele za Mungu muumbaji. Ndio maana ule mto mzima ukafanywa kuwa damu, jambo ambalo mwanadamu yoyote hawezi kubadilisha maji ya kawaida kuwa damu. Lakini Mungu aliye hai aliamua kuishughulikia ile miungu ya pale Misri na kuiteketeza. Mojawapo Ule mto wa Misri ukawa damu na samaki wake wakafa, na kukawa kuna uozo mkubwa, hapakuwa na uhai tena. Lakini baada ya hapo kuna pigo lingine lilipigwa juu ya maji tena, ambapo vyura vilitokeza juu ya maji. Vyura vilitokeza kwa wingi, na vyura vile vyura vikaenea juu ya nchi. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8 inasema habari za vyura vile. Lakini pia tunasoma kwenye kitabu cha pigo la tatu, pigo la tatu ni kwenye kitabu cha Kutoka, sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 19, ambapo chawa walitokeza juu ya nchi. Chawa walitokeza juu ya nchi, ikawa chawa kila kona. Lakini pia tunapata pigo la 4 ni kitabu cha Kutoka sura ile ya 4, sura ya 8 mstari wa 20 mpaka wa 24, ambapo mainzi yalitokeza juu ya nchi yakajaa kila kona, ikawa ni kero ya mainzi pande zote. Lakini pia pigo la tano lilipigwa pigo juu ya wanyama, wanyama wote walikufa, wanyama wote walikufa. Pigo la sita, kitabu cha Kutoka sura ile ya 9 mstari wa 8 mpaka wa 12, watu walipigwa kwa majipu, walipigwa kwa majipu katika nchi nzima, walipigwa kwa majipu. Sura ile ya pigo la 7 sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 28, mvua kubwa ilinyesha, mvua ya mawe, mvua ya mawe na moto ulishuka juu ya nchi. Pigo la 8, kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Hapo kuna pigo ambalo lilikuwa ni pigo la nzige. Nzige walienea pande zote. Nzige, Biblia inasema kwamba nzige wabaya hawakuishia kama nzige wa kawaida ambao wanakula majani tu. Hao walikula mpaka matunda. Yaani hawakuishia majani tu, walikula mpaka matunda. Walihakikisha kwamba yote ambaye yalipigwa kipindi cha mvua, ile mvua ya mawe na moto ambaye iliteketeza mazao, lakini pia walipokuja nzige, nzige nao iliteketeza mazao. Sasa yaliyosalia yote yalikwenda kuteketezwa na hao nzige, wakateketeza karibu kila kitu na kuharibu kila kitu, na hakuna kilichosalia. Lakini pia tunapata pigo la 9 ni kutoka ile sura ya 10 mstari wa 21 hadi wa 25, ambapo giza lilifunika juu ya nchi, giza lilifunika juu ya nchi. Lakini pia pigo la 10 ni kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 10, ambalo ni pigo la mwisho, ni pigo lililonyooka, pigo ambalo sio la kawaida, ambalo hilo lilifanya moyo wa Farao uweze kuyeyuka, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba Mungu wao ndiye Mungu ambaye ni Mungu wa wafu, ni Mungu wa wafu, na ndiye Mungu anayerudisha uhai, na ndiye Mungu anayeleta maisha mapya, na ndiye Mungu anayefufua, Mungu Osiris. Lakini Mungu Osiris pigo ile ya mwisho hakuweza kujibu. Mungu Ra, yeye katika ambaye anaitwa ni Mungu jua, na kwa sababu yeye ni Mungu jua, Mungu aliamua kuadhibu jua kwa muda wa siku 3. Kama huyo Ra ambaye anaitwa Mungu jua awashe basi hilo jua tuone kama ana uwezo, lakini hakuweza kwa muda wa siku 3, ikawa giza pande zote. Lakini jambo kubwa na la ajabu ambalo Mungu alilitenda kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu mkuu mwenye uweza wa ajabu ni kwamba alifika mahali ambapo hata mapigo yote hayo 10 wana wa Israeli kwao mambo hayo hayakuwa hivyo. Manake ni kwamba alipopiga ule mto Naili, maji pande zote yalikuwa damu, maji pande zote yalikuwa damu. Ukienda kisimani maji ni damu, ukienda pande zote maji ni damu. Lakini nyumbani mwa wana wa Israeli maji yao yalikuwa ni safi, maji yao yalikuwa ni safi, maji yao hayakuwa damu. Maana ni Mungu alidhihirisha kwamba ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kufungua, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kurejeza, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kukinga, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuponya. Haleluya, haleluya. Ndio maana kwenye mapigo yote hayo 10, wale wa Misri, wale wachawi wao walijaribu kuyafanya mambo kama hayo, lakini pamoja na kufanya mambo kama hayo hawakuweza kuyaondoa mambo hayo juu ya nchi. Maana jambo Bwana akifanya hakuna awezaye kupangua, hakuna awezaye kupangua. Maana Bwana hafanyi mazingaombwe, Bwana anafanya jambo jipya, Bwana anaunda jambo jipya. Na kwa ajili ya hayo nakwambia hivi, kila pigo ilibidi mwisho wa pigo hilo, hata kama waganga na wachawi walifanya kwa jinsi hiyo hiyo, lakini mwisho ilibidi Farao aombe msamaha kwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Musa, kwamba tafadhali waondoe vyura hao, kwamba tafadhali waondoe chawa hao, kwamba tafadhali mto huu utakasike, tafadhali Bwana, tafadhali. Ilikuwa ni tafadhali kila wakati, kwa maana Mungu ndiye ambaye imuumba mbingu na nchi na ndiye mwenye uwezo wote. Hakuna cha Anath Mungu mke, Ambaye ni Mungu wa rutuba ya uzazi, Mungu wa vita, Mungu mwenye kiu ya damu. Hakuna yoyote ambaye aliweza kutamba, maana kama alikuwa na kiu ya damu, aliwekewa mto mzima wa Naili ulikuwa umejaa damu. Kama alikuwa na kiu ya damu, nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu wa yote, Mungu ni Mungu wa yote, hakuna wa kufananishwa naye. Ndiye mkuu, anatakiwa yapewe sifa na utukufu, anatakiwa yeye atukuzwe. Ni yeye pekee wa kuogopwa, yeye pekee wa kuogopwa, yeye pekee wa kuabudiwa, yeye pekee wa kutukuzwa, yeye pekee wa kuinuliwa. Hakuna mfano wake, maana ni Mungu atendaye maajabu. Katika mapigo hayo 10 alidhihirisha kwamba Mungu ni yote katika yote, na kwamba miungu yote ni takataka. Na hata leo yako mapigo ambayo yanawapiga wanadamu. Katika mapigo hayo mwenye uwezo wa kuyaondoa ni Mungu peke yake. Inawezekana unapigwa sababu ya kwamba ulikwenda kwenye tambiko, lakini mara ya mwisho baada ya kufanikiwa kwa matambiko hayo, kwa mafanikio feki hayo, hukuweza kurudi kurejesha tena kile ambacho atakiwa kuambia urudishe. Hukuweza kwenda kwenye kulipa ada, hukuweza kurenew leseni yako, hukuweza kufanya upya mkataba wako, hivyo umepata pigo. Nataka nikupe habari njema usiku wa leo, huna haja ya kurudi huko, maana miungu yote ni takataka tu. Yuko Mungu wa kweli, yuko Mungu aliye hodari, yuko Mungu atendaye maajabu, yuko Mungu atendaye miujiza. Haleluya, haleluya. Nilikuwa natazama nikaona kwamba ile mara ya kwanza kipindi mtumishi wa Bwana Musa anakutana na Mungu, Mungu alisema naye, lakini Musa akawa na mashaka. Alipokuwa na mashaka, Mungu ilibidi ampe shoe kwa ufupi tu kwamba yeye ni Mungu wa ajabu. Musa alikuwa anajiamini kwamba yuko vizuri, akamwambia sikiliza, sikiliza, weka mkono wako kwenye ubavu wako. Akaweka mkono kwenye ubavu. Alipoutoa mkono kwenye ubavu, ukawa ni mweupe kwa ajili ya ukoma ambao ulikuwa umetanda pale. Na baada hapo Mungu kuonyesha kwamba yeye ni Mungu, akamwambia ingiza tena mkono wako ndani ya koti lako alafu uone. Alipoingiza mkono ndani ya koti, alipoutoa mkono ukawa ni safi. Oh, mtumishi wa Bwana Musa akabaki kimya, akajua kwamba hii sio ya kawaida. Akampa na muujiza mwingine, kwa maana katika nchi ya Misri walikuwepo waganga ambao wanaheshimika, walikuwepo waganga ambao wanaabudiwa, walikuwepo waganga ambao wanaogofya sababu ya miujiza yao ya majoka, miujiza yao ya majoka. Mtumishi wa Bwana Musa akaambiwa kwamba nenda katupe fimbo yako mbele ya Farao na itakuwa nyoka. Mtumishi wa Bwana alipoitupa fimbo yake kwanza mbele za Bwana, ile fimbo ikawa nyoka. Kidogo Musa akimbie, lakini baada ya hapo akatambua kwamba yuko weponi mwa Bwana ambaye ni Bwana wa viumbe vyote, ambaye ni Bwana wa wote, na hakuna jambo gumu la kumshinda. Ndipo mtumishi wa Bwana akaambia okota fimbo hiyo. Alipookota akashika kwenye kichwa chake, alishika kwenye mkia wake, akainua ile nyoka ikawa ni fimbo tena. Ndipo alipokwenda kwa Farao, alipoonyesha show hiyo, Farao hakutikisika. Maana wako wana mazingaombwe, wako wanajimu, wako wapiga ramli, wako waganga ambao wanafanya kazi kama hizo. Kwa hiyo hakutishika, akaamua kwamba kuita waganga wake, na wakafanya vivyo hivyo, wakatupa fimbo zao zikawa ni nyoka. Lakini mbali ya kuwa ni joka, bado mwisho wa mambo yote, anayemaliza mwenye usemi wa mwisho ni Mungu aliye hai. Mwenye usemi wa mwisho ni Mungu aliye hai. Waganga wanaweza kuzungumza, wachawi wanaweza kuzungumza, watesaji wanaweza kuzungumza, wakandamizaji wanaweza kuzungumza, waonevu wanaweza kuzungumza, lakini Bwana anapozungumza, zungumzo lake ni la mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, Biblia inasema hivi: Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Mungu ndiye ambaye anahukumu miungu yote. Mungu ndiye ambaye anakomesha miungu yote. Mungu ndiye anayenyamazisha miungu yote. Mungu ndiye ambaye anatoesha miungu yote. Mungu ndiye ambaye anafilisi miungu yote. Miungu yote ambayo inainuka, mwisho wake ni Mungu aliye hai. Lazima Mungu atukuzwe na kuinuliwa. Hebu usiku wa leo, ndugu yangu mpendwa wa moyo wangu, hebu mpe Mungu sifa, hebu mtukuze Mungu, hebu mwabudu Mungu. Na kama bado hujapatana na Mungu, ni vyema upatane na Mungu, maana miungu yote ambayo unategemea si kitu mbele za Bwana. Miungu yote si kitu mbele za Bwana. Kitabu cha Zaburi 96 mstari wa 5 anasema, maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu, lakini Bwana ndiye aliyefanya mbingu, lakini Bwana ndiye mtenda miujiza.
Lakini Bwana ndiye aliye hodari wa kuokoa, lakini Bwana ndiye hodari wa kuponya, lakini Bwana ndiye hodari wa kufungua, lakini Bwana ndiye hodari wa kuweka huru. Unajua, sikiliza, katika nchi ya Misri alipotandikwa yule Mungu kaka Mungu anaitwa jina lake Ra, ambaye anaitwa Mungu Jua, na kwamba ndiye ambaye anasafirisha watu kwenda katika mahali patakatifu, kwenda katika mahali pa mbingu kwa mashua yake takatifu. Lakini siku ambayo nchi ilipigwa giza, Mungu Ra kufanya kitu, maana alishikwa na mshangao, maana yeye ni sanamu tu, maana yeye ni pepo tu, hakuweza lolote. Hata wakati ambapo Mungu anapiga lile pigo la mwisho, lilikuwa pigo lisiokuwa la kawaida. Wamisri waliamini kwamba watoto wote wa kwanza ni mali ya Osiris, wote ni mali ya Osiris, na kwamba wanalindwa na Osiris, na kwamba Osiris ndiye ambaye anarudisha uhai, ndiye ambaye anatoa uhai, ambaye ndiye anafufua, ambaye ndiye anafanya watu upya, na ambaye hata watu baada ya kufa anawapa maisha tena, anawarudisha kwenye uhai. Lakini siku ambayo Mungu alionyesha ile show ya kibabe, alifika mahali ambapo akatamka akasema kwamba itatokea mauti katika nchi nzima ya wazaliwa wa kwanza mpaka wa wanyama. Akasema upande wenu wa Israeli, anasema hata mbwa tu hatatoa ulimi wake nje. Manake ni kwamba hakuna mbwa hata mmoja atakayekufa, manake wote watakuwa hai. Manake ikawa ni pigo lisiokuwa la kawaida. Walipigwa wanyama, wanyama wote ilikuwa ni mauti, wanyama wote ni mauti. Kila mnyama ambaye ni mzaliwa wa kwanza alikuwa ni mauti, na kila watoto ambao ni wazaliwa wa kwanza, kila wakubwa ambao ni wazaliwa wa kwanza, kila matajiri ambao ni wazaliwa wa kwanza, kila maskini ambao ni wazaliwa wa kwanza, kila wasomi ambao ni wazaliwa wa kwanza, wote walikutana na pigo hilo. Kwa hiyo pigo la Bwana, kila pigo lina sababu. Bwana alipiga kunyamazisha miungu yote. Walikuwepo miungu kama wadudu, walikuwepo miungu wenye sura kama wadudu, wenye sura kama chawa, wenye sura kama viroboto, wenye sura kama vyura, wenye sura kama mainzi. Hao wote wanadamu waliwabudu. Unajua mwanadamu ni mwanadamu wa ajabu. Akishiba mwanadamu hufanya chochote kuwa ni Mungu. Niliona mchezaji mmoja wa mpira, baada ya kuwa anafunga magoli mara kwa mara, alifika mahali akawa anainua mguu wake ule ambaye anautumia kufungia mara kwa mara, akawa na ubusu. Mguu ni kitu gani? Yuko aliyefanya mguu. Haleluya, haleluya. Mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Kuna wakati unakuta mtu anafika mahali anatafuta albino ili kwamba amchinje, ili kwamba apate baraka. Nataka nikwambie hivi, acha kuchinja ndugu yako, hana baraka zozote. Baraka zipo kwa Mungu aliye hai, baraka ziko kwa Mungu aliye hai. Yeye Bwana ndiye aliyefanya albino. Tafute Bwana aliyefanya albino, tafute Bwana aliyefanya kaka kuona, tafute Bwana aliyefanya vyote ambao unavitafuta, tafute Bwana aliyefanya mizizi hiyo ambayo unaiheshimu, tafute Bwana aliyefanya majani ambayo unaheshimu. Yeye ndiye mwisho wa yote. Kila pigo lina sababu, kila pigo lina sababu, lakini atukuzwe Bwana. Yeye anapotokea mapigo yote hunyamaza. Sikiliza Yeremia sura ya 2 mstari wa 28, Biblia inasema hivi, inasema kwamba lakini wako wapi miungu yako uliyoifanya? Na wasimame hao kama wakiweza kukuokoa wakati wa tabu yako, kwa sababu idadi ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya miji yako, e Yuda, e John, e Juma, e Yohana na kadhalika. Sikiliza, hebu usiku wa leo tambua kwamba yuko Bwana aliye hodari wa kuokoa, yuko Bwana aliye hodari wa kuponya, yuko Bwana aliye hodari wa kufungua. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, niangalieni mimi mkaokolewe. Hebu usiku wa leo mwangalie Bwana, mwangalie Bwana na uweza wake, mwangalie Bwana na utukufu wake, mwangalie Bwana aweze kukufungua, mwangalie Bwana aweze kukuweka huru, mwangalie Bwana aweze kukutakasa, mwangalie Bwana aweze kukuhurumia. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Habarini habari, naam, wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha hayo tangu zamani za kale? Ni nani aliyehubiri hayo hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Sikiliza, usiku wa leo ni usiku wako. Yuko Bwana kukuhurumia. Yatosha kwa muda ambao umeteseka, yamkini umepita kwenye mapigo mbalimbali, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, huduma yako haiendi, afya yako haiko vizuri, Oh, ndoa yako imesambaratika. Oh, mashamba yako hayajafanikiwa. Kila ufanyacho hakifanikiwi. Uko na msemi ule usemi wa Tanzania wanasema kwamba unapanda mchicha, unaota bangi, unapanda hili linatokeza hili. Nataka nikwambie hivi, hebu rejea kwa Bwana usiku wa leo. Unajua yuko ambaye alisababisha kwamba uwepo duniani, huyo yupo kukusaidia. Hebu rejea kwake na mapigo hayo ataponya. Ninamtukuza Mungu kwa mapigo yote katika nchi ya Misri. Kila pigo Bwana alikwenda kuponya, kila pigo Bwana alikwenda kufungua, kila pigo Bwana alikuwa na jibu lake. Hebu usiku wa leo njoo kwa Bwana, njoo kwa Bwana. Haijalishi muda gani umeteseka, yuko Bwana kukusaidia. Nataka niseme na wewe, yamkini hapo ulipo pengine ni dhaifu, ni mgonjwa. Nataka nikwambie hivi, yuko Bwana ambaye ni Bwana wa uzima, ni Bwana aponyaye, na yuko tayari kukutetea na kukutendea. Naomba niombe na wewe usiku wa leo, kama ni mgonjwa, amini tu, yuko Bwana abatilishaye mapigo yote, yuko Bwana abatilishaye magonjwa yote, yuko Bwana abatilishaye mikosi yote, yuko Bwana abatilishaye uonevu wote. Amini tu, amini tu. Ndiyo maana kwa jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uko uzima wa milele kwa ajili yako. Nataka niombe na wewe hapo katika shida yako. Hebu sema maneno haya: Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua nikupokee maishani mwangu. Ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote, siyataki kwangu. Ninajisalimisha kwako Mungu muumba mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako kwa imani. Mwamini Bwana muumba mbingu na nchi, yeye ambaye ndiye mwisho wa mapigo yote, yeye ambaye ndiye mwisho wa magonjwa yote, yeye ambaye ndiye mwisho wa vurugu zote, yeye ambaye ndiye mwisho wa dhoruba zote, yeye ambaye ndiye mwisho wa ukandamizi wote, yeye ambaye ndiye mwisho wa uonevu wote. Hebu kwa imani weka mikono yako kifuani, ninakwenda kumwita Bwana, na amini tu hapo ulipo Bwana na kuhudumia, hata kama umeteseka muda mrefu. Weka imani yako kwa Mungu, weka imani yako kwa Mungu, amini tu, Mungu ndiye mwenye majibu yote na anakwenda kukufungua usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, naadhimisha jina lako. Hakika jina lako ni kuu, limejaa uweza na mamlaka na nguvu. Asante Bwana Yesu, maana kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 14 umesema ya kwamba hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu, ombeni ile furaha yenu iweze kuwa timilifu. Ombeni mtapewa, ombeni ili furaha yenu iweze kuwa timilifu. E Bwana, usiku wa leo ni siku ya furaha timilifu katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila ngome, ninavunja kila falme, kila pando lililopandwa kwako, pando la magonjwa, pando la mikosi, pando la mateso, toweka, achia, toweka, achia, toweka kansa, toweka ukimwi, toweka TB, toweka kila namna ulemavu, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kamba zilizokufunga zinakatika kwa jina la Yesu, zinakatwa kwa damu ya Yesu, zinakatwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kazi za ibilisi, ninang'oa kila utendaji wa kipepo, magonjwa tokana na vijidudu, magonjwa tokana na matamko mabaya ya watu, magonjwa tokana na mitego, ninavunja na sambaratisha, ninafungulia nguvu ya uzima. Roho Mtakatifu, tembea, atamia sasa, fanya upya kwa jina la Yesu Kristo. Kila teso iliyofanyika juu ya mama huyu na baba huyu leo tunakomesha, tunafungulia uzima na uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakuadhimisha Mungu mkuu kwa ajili ya utukufu wako wa ajabu na nguvu yako ipitayo. Asante kwa ajili ya huruma yako katika jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima. Yesu Kristo akuponya, uwe mzima na usiwe na mateso hayo tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga.
Toa kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Unapotoka line police, unapokuja na barabara ya lami inayokwenda Michese namna hiyo, ukifika pale unavuka ile lami, unakamata njia ya vumbi. Unaposhika njia ya vumbi kuna msikiti kwa mwanzoni, unaitwa msikiti wa Makubel. Mbele kidogo kama mita 300 hivi utaona kwamba kuna kanisa la EAGT Bethel Center liko pale. Basi ni kwenye mahali ambapo njia zinaachana, njia inayokwenda Michese na njia inayokwenda kwa makundi au kwenda zahanati. Mungu akubariki, karibu sana. Na nataka niombe kwa ajili yako, lakini nikutajie namba za simu: 0784338838, 0784338838, na namba ya Voda 0767338836, 0767338836. Niombe kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyo ambaye umemwokoa. Ninaomba umtunze na kumlinda. Ninashukuru kwa ajili ya ndugu huyo ambaye umemponya. Bwana, utunze uponyaji wake katika jina la Yesu Kristo. Uzima wako kutembee ndani yake. Amen, amen, amen.